على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يقول جل وعلا: قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين، قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين، قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر السبيل. فكان عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يقول: إذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وإذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. أخرجه البخاري رحمه الله تعالى. ويقول جل وعلا عن رجل الذي كان مسافرا ثم مر بقرية فقال: من يحيي هذه الموتى؟ فأماته الله جل وعلا 100 عام ثم بعثه. قال: كم لبثت؟ قال: لبثت يوما أو بعض يوم. قال: بل لبثت 100 عام، فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنى. إخوتي في الله، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, umri ya mwanadamu anayejua na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mara nyingi sisi tuwaghafilika tukiwa katika huu ulimwengu, twafanya mambo, twazungumza maneno kana kwamba hakuna siku tutakuja kuondoka katika huu ulimwengu. Bali kila mmoja wetu anatakiwa anapozungumza au anapotenda matendo yoyote akumbuke ya kuwa yuko katika huu ulimwengu muda mchache, na wakati wake ukifika kuondoka katika huu ulimwengu ni lazima ataondoka. Watukufu wa Islam, pamoja na miaka kadhaa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa baadhi yetu sisi, hata yule ambaye labda ana miaka 50, 60, 70, 80 mpaka hata 100 au hata zaidi, ambao ameishi katika huu ulimwengu, lau akiulizwa baada ya kuondosha katika huu ulimwengu, sasa inakuja maisha ya barzakh, alafu kiyama, lau akiulizwa ya kuwa uliishi katika ulimwengu muda gani, atasema niliishi siku moja au masiku machache. Labithtu yawman au ba'da yawm, nimeishi siku moja au siku chache. Na ilhali mtu huyu ameishi miaka 50, miaka 60, miaka 70, lakini ataona ya kuwa hakuishi katika ulimwengu miaka 50, 60, 70, aliishi siku moja au siku chache. Hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akapiga mfano ambao ameielezea ndani ya Qur'an, na bwana mmoja ambaye alikuwa anakanusha kufufuliwa akapita katika kijiji akasema, ni nani ambaye atakayeuhisha hawa ambao wamefariki? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumuonesha yule bwana na watakaokuja baada yake. Faamatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfisha yule bwana. Mwenyezi Mungu alimfisha kwa muda ya miaka 100. Thumma ba'atha, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfufua. Kaulizwa, kam labithta, uliishi muda gani? Yawman au ba'da yawm. Anaona kana kwamba amelala na akaamka, lakini katika baina yake ya kulala ambayo ilikuwa ndio kifo na yeye kuamka ilikuwa ni miaka ngapi? Miaka 100. Au anamaanisha ya kuwa ile umri ambayo aliishi kabla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfisha ilikuwa ni siku au masiku machache. Hii ndio hali ya mwanadamu, umri inakimbia. Leo hii utapata mtu anakuambia bwana, masiku zinakwenda, juzi ndio ilikuwa Ijumaa, leo imefika tena Ijumaa. Kwa hiyo umri ya mwanadamu inasonga, lakini usishughulishwe na umri kusonga, bali uliza nafsi yako ni nini ambao umetanguliza wakati huu, muda huu, katika wakati wako wa uhai. Uliza nafsi yako ni nini ambao umefanya. Usiulize nafsi yako ni nini ambao fulani amefanya, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakuja kukuuliza siku ya Kiyama kwa nini fulani alifanya jambo fulani, lakini Allah atakuuliza kwa nini wewe haukufanya jambo fulani. Maanake mara nyingi sisi twaghafilika mpaka ikawa twashughulishwa na mambo ambayo hata haituhusu, na hata wengine usingizi hawapati kwa mambo ambayo haiwahusu. Kwa nini usijishughulishe na mambo ambayo yanakuhusu wewe? Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alinishika mabega. Hii ni ishara ya huruma na mapenzi na rahma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya huyo sahaba Abdullah bin Umar ambaye ni sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baba yake pia vile vile ni sahaba ambaye ni Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amenishika kwenye mabega akanambia, kun fi dunya kaannaka gharib, kuwa katika huu ulimwengu kama vile mgeni. Kuwa katika huu ulimwengu, ishi katika huu ulimwengu kama vile mgeni. Wewe unapokwenda ugenini, waenda wabeba begi lako, manguo yako kadhaa wapanga, mswaki yako wabeba, na baadhi ya vitu ambavyo utakavyohitajia katika safari yako unabeba, ukijua ya kuwa mimi ninaenda safari sehemu fulani, nitakaa insha Allah, Mwenyezi Mungu akijalia, nitakaa siku moja mbili, nitakaa wiki, nitakaa mwezi, alafu kisha nirudi zangu. Wala hajawahi patikana mtu anayesafiri akaenda ugenini akaleta pickup au akaleta kanta ikaanza kupakia vitu vyake vya nyumbani, makabati, masufuria, eti kwa sababu anaenda kule ugenini. La, hauwezi ukapata. Kwa nini? Kwa sababu anajua atarudi huko. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tuishi katika ulimwengu kaannaka gharib, kama vile wewe ni mgeni. Usighafilike katika ulimwengu ukaona kana kwamba wewe ndio umefika, hauwezi ukaondoka. Au abiru sabili, au mpita njia. Ishi katika ulimwengu kama vile mgeni au mpita njia. Anayepita njia habaki katika ile sehemu, ila hauwezi ukavuka njia, lazima upige hatua ili uweze kuvuka uende katika sehemu nyingine unayotaka kwenda. Wakana Abdullah bin Umar radhiallahu anhu alikuwa akisema, idha asbahta fala tantadhir almasa, asubuhi ikikupata, Allah amekupa uhai ukaamka, fala tantadhir almasa, usisubiri jioni.
Matendo ya kheri. Amka, swali swala alfajiri, soma Qur'an, leta adhkar, omba dua, fanya ibada ambayo utakayoweza kufanya katika wakati huo wa asubuhi. Fala tantadhir almasaa, usisubiri ya kuwa mimi nasubiri jioni ndio nitafanya kadha wa kadha wa kadha. La, wa idha amsaita fala tantadhir almasaa, na jioni ikikupata usisubiri asubuhi, bali katika ile wakati wa jioni na wakati wa usiku, ikiwa waweza kutekeleza ibada, hasa zile ibada za sunna zitekeleze. Kuamka usiku, swali swala ya usiku, kusoma Qur'an, kuleta adhkar, kufanya ibada mbalimbali, usisubiri asubuhi. Wa khudh min sihatika limaradhik wa min hayatika limautik, chukua nafasi yako ya uhai, chukua nafasi yako ya uhai, nafasi yako ya siha ya afya, kabla haujakuwa mgonjwa. Pale unapokuwa na siha na afya, tekeleza ibada ambazo kwamba unaweza ukazitekeleza, kwa sababu Allah amekupa siha, Allah amekupa afya, kabla haujakuwa mgonjwa. Kuna baadhi za ibada mtu akiwa mgonjwa anashindwa kutekeleza, kama vile kwa mfano ibada ya haji. Allah amekupa siha, amekupa afya, katekeleza ibada ya hija maadamu una uwezo. Unaweza ukaamka ukaswali swala za sunna, amka uswali kabla haujakuwa mgonjwa, kwa sababu mgonjwa inakuwa ni vigumu kwake kutekeleza ibada kama hizi. Funga saumu za sunna ikiwa unaweza, maadamu una siha, una afya, kabla hujakuwa mgonjwa, kwa sababu mgonjwa inakuwa ni vigumu kwake yeye kufunga. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsani والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، watukufu wa Islam, Sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anaendelea kwa kusema, khudh min sihatika limaradhik, chukua nafasi yako ya wewe kuwa na siha kutekeleza ibada mbalimbali, limaradhi, kabla haujakuwa mgonjwa. Lakini kwa fadhila yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rahma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na huruma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi waja, pale unapotekeleza ibada ukiwa una siha, ukiwa una afya, ugonjwa inapokupata ikawa umekuzuia wewe kutekeleza ile ibada, unaandikiwa thawabu umefanya ile ibada. Kwa hiyo hii ni moja kati za faida ya mtu kutekeleza ibada wakati ana siha, wakati una afya, kwa sababu unapokuwa mgonjwa unaandikiwa thawabu kana kwamba ile ibada umefanya, kwa sababu kilichokuzuia wewe kutekeleza ile ibada ni ugonjwa. Wa min hayatika limautik, na hivyo hivyo chukua nafasi ya uhai wako wewe kutekeleza ibada mbalimbali kabla mauti haijakufikia. Watukufu wa Islam, anayejua wakati gani, lini, wapi, katika hali gani ataondoka katika ulimwengu fulani, hakuna anayejua ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana mtu akawa ana siha, ana afya, hata ikawa labda anaenda kumtembelea mtu fulani ambaye ni jamaa yake ni mgonjwa, lakini huyu mwenye siha, mwenye afya akafariki, akamwacha yule mgonjwa. Wagonjwa wangapi ambao wameishi miaka 10, miaka 20, wengine unapata unaambiwa huyu yuko kwenye juu ya kitanda miaka 5, miaka 10, lakini aliyekuwa anatembea Akikimbia akienda hapa na pale, ana siha na afya, anaondoka katika ulimwengu, anamwacha yule ambaye ni mgonjwa. Kwa hiyo kufa haina ufungamano na ugonjwa. Maanake usije ukaona ya kuwa mimi madamu ni nasiha na afya, basi mimi siwezi nikafa. Hapana. Hivyo hivyo kufa haina ufungamano na ujana wala umri wala uzee. Vijana wangapi ambao wanakufa wakawacha wazee? Na tunavyozungumza hivi, siku ya jana mzee wetu Mzee Shaaban, Mwenyezi Mungu amrehemu, mzee anayefahamika sana kule Manyatagonda, na pia vile vile alikuwa akiswali na sisi hapa. Nakumbuka juzi nilienda kuswali swala ya dhuhuri katika msikiti wa Manyatagonda, nikampata huyo mzee yuko pale msikitini. Baada ya salamu na wakati tunaondoka, nikawa namtania, namwambia leo umepatikana huku, wakati huu umepatikana huku, kwa sababu mara nyingi dhuhuri alikuwa akiswali katika ima jamia au hizi misikiti za nchini. Huyo mzee nakumbuka kipindi cha nyuma, wakati tulikuwa na mitihani kidogo kidogo, na ndio uongozi na mtihani yake. Baada ya swala dhuhuri, mzee nilipokuwa natoka akaniita, akanishika mkono, akaniambia kuwa kijana wangu, nataka nikupe wasia. Wewe kama kiongozi, fanya yale mambo ambayo unaweza ukayafanya, wala usisikie watu. Maneno ya watu isikurudishe nyuma. Madamu unaona kuwa uko katika njia sawa, endelea kufanya. Huyo mzee ameenda msikitini kwenda kuswali, ametoka msikitini ameshaswali swala ya faradhi, swala ya alasiri, kawa ameondoka, anarudi zake nyumbani, mara gari ikamgonga huyo mzee. Ameswali pamoja na watu msikitini nyuma ya imamu. Na ndio mara nyingi sisi tunaambiwa ya kuwa pale tunaposwali tuswali ile swala kana kwamba ndio swala yetu ya mwisho, kwa sababu hatujui, je, swala nyingine tutaidiriki? Huyo mzee amegongwa na gari na ndio ikawa sababu ya yeye kuondoka katika ulimwengu akakufa. Amekufa, anatoka kwa nyumba ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema pale mtu anapotoka nyumbani kwake ikawa anaenda msikitini, kila hatua akipiga, hatua ya kwanza anasamehewa madhambi yake, hatua ya pili anaandikiwa thawabu na daraja yake inanyanyuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu anapokwenda msikitini, na hivyo hivyo mtu anapotoka msikitini ikawa amemaliza kuswali, anaondoka anaenda nyumbani au sehemu yake ya kazi na kadhalika. Pia vile vile kila hatua anapopiga, hatua ya kwanza anafutiwa madhambi na hatua nyingine anaandikiwa thawabu. Kwa hiyo huyo mzee amefariki katika hali kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotueleza katika hii hadithi ya kusamehewa madhambi na kuandikiwa thawabu. Ni mwisho gani mzuri, ni mwisho gani mwema kama huu ambaye kila mmoja wetu anatamani, bali na hii ndio matamanio ya kila mu'min. Lau kama atapoteza kila kitu alichokuwa nacho katika ulimwengu, lakini akipatwa na husnul khatima na mwisho mwema, inakuwa bora kwake kuliko hata ikiwa amepoteza vitu vyetu vya ulimwengu.
Na insha Allah huyo mzee ataswaliwa katika msikiti wa Manyatagonda baada ya swala ya alasiri na kuzikwa. Kwa wale ambao wanaweza wakaenda kuswalia janaza na kwenda kuzika, wafanye hivyo, kwa sababu Mtume swalla sallam anasema anayemswalia janaza anapata thawabu ya qirat, na qirat moja ni kama vile mlima Uhud, na anayemswalia na kwenda kuzika pia vile vile anapata qirat mbili, yani thawabu kama vile mlima wa Uhud. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, matukio kama haya yanatokea ili iwe ni ibra, iwe ni mafunzo kwetu sisi ya kuwa sehemu ambayo unaenda, hakikisha kuwa umeenda sehemu ambayo inamridhisha Allah, na wakati ambao unatoka katika ile sehemu ukiwa unarudi, pia vile vile hakikisha kuwa uko katika njia ya Allah, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa atajalia kuwa ndio siku zako zimefika, iwe siku zako zimefika na ilhali ulikuwa katika hali ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu jalla wa ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina.